Shomari ambaye ni mmoja wa wachezaji ambao wanaunda kikosi kuelekea pale nchini Mali kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Real Bamako. Ni wachezaji ambao wanapenda kufuatana sana na hata kambini, kwa namna ambavyo nafuatilia ni wachezaji marafiki na wenye ukaribu mkubwa hao. Wa kiasili wanatokea mkoa wa Morogoro na sasa ni wanaitumikia. Kidogo naomba tuzungumze tupate neno la kwako Dickson. Dickson, mnaelekea kwenye mchezo mkubwa kombe la shirikisho dhidi ya Real Bamako kule Mali. Mchezo wa hapa nyumbani dhidi ya TP Mazembe mlifanya vizuri. Nini ambacho wananchi wategemee kuelekea Mali?
Kikubwa wategemee mazuri, lakini tunachoomba dua zao ni muhimu kwetu, lakini sisi kama wachezaji wao tunawaahidi kwenda kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Mnakwenda kukutana na challenge kubwa ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa. Kuna ile ya theory kwamba wachezaji mnaokutana nao ni warefu, wenye kimo na wanaweza kuwazidi nyie kwa namna moja ama nyingine. Umejipangaje kwa ajili ya kwenda kulingamua hilo Dickson?
Kikubwa mimi nadhani ni mipango na plani tu. Mimi sidhani kama inakuwa ni challenge kubwa kwa sababu sisi pia tumejiandaa vizuri, kwa hiyo tunachoamini tutaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Dickson, nisaidie hili. Kukuta mipira ya juu kuicheza ni kimo ama ni timing?
Timing tu ya mtu ya kutosha.
Unayo? Kwaheri.
Asante.